Nimeshajua mambo yako mama, nimeshajua mambo yako mama. Wataka kuniua wa mwenzako mwana, wataka kuniua wa mwenzako mwana. Kosa gani kubwa kwako nililofanya? Kosa gani kubwa kwako nililofanya? Wataka kuniua kwa uchawi bwana, wataka kuniua kwa uchawi bwana. Wabaya wabaya hao nimejua, wabaya wabaya walitaka kuniua, wabaya wabaya hao nimejua, wabaya wabaya walitaka kuniua, na Mwenyezi Mungu Baba akawaumbua. Kwa haya yote mimi walonifanyia mama, walonifanyia bwana. Baba na
Pale mama sio watu wazuri, sio wanale pale mama kajua wazuri, mwanale pale tipu sio watu wazuri, sio wanana kuchekea ukajua wazuri, tukaeni mbali nao tujazali nao, sio wazuri hao ni wabaya hao, tukaeni mbali nao tujazali nao, sio wazuri hao ni wabaya hao. Ona machokodo tukipita wanakodoa, vidole viishi tukipita na tunyoshea tena, machokodo tukipita wanakodoa, vidole viishi tukipita na tunyoshea. Mama tukaeni mbali nao tujazali nao, sio wazuri hao ni wabaya. Nikiwa Dimaga pasa uchazege nokea. Nakubali sana producer Dima, mwanzo mwisho anakubali sana Baza Mufti.
Anko, shikamoo. Unafikia hadi hatua ya kuwa hivi anko, unanyong'onyea, unakonda, kwa nini? Muda wote wewe wa mawazo tu, kwa nini anko?
Mjomba, kwenye maisha unaweza ukajitoa zima mzima ukaingia mpenda mwanamke, lakini kumbe kila mwanamke katika haya maisha ana lengo lake, ana lengo lake mjomba. Ila mimi kinachoniumiza mjomba ni kwamba ni kwa nini chefua chefua kichefuchefu, kwa nini si kila kitu, kwa nini kila kitu kaje chumba changu empty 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 mjomba?
Hata kama anko na mawazo, sio mtu mwenye mawazo kama hivi unalia. Unajua hata kama umechukua vyombo, wewe mtafutaji, wewe mwanaume anko unapambana tu, unapata vingine. Sasa mjomba, wewe mpole sana. Unajua wewe mwanaume unaweza kupambana ukatafuta vyombo vingine ukaishi fresh.
Kweli mjomba, kweli. Kinachoniumiza zaidi mjomba, kinachoniumiza, kinachonikeleketa ni kwa nini mpaka shuka zangu za kunguni kabeba mjomba? Haikuishia hapo mjomba, mpaka kachukua mpaka nguo zangu za ndani, nguo zangu za ndani. Anataka kwenda na mimi mjomba, anataka kwenda kusubiria nini nguo zangu?
Mara sikuwa mpole mjomba, kuwa
Mjomba, nguo zangu anataka kusubiria nini? Si mtu mzuri.
mpole. Unajua hata kama umechukua vyombo, wewe mtafutaji, wewe mwanaume anko unapambana tu, unapata vingine.
Pamoja na hivyo ikali, yaani imezidi mjomba, ikali mjomba, anafikia hatua ya kuchukua kila kitu changu mjomba, na mizuri nafikia hatua mjomba, nakesha kama bunge usiku kucha mjomba, silali mjomba, kila nikilala nikiamka nikifungua jicho hili, nikifunga hili nafungua macho mawili mjomba. Kwa ajili yake yeye mimi alifanya mimi silali kwa sababu gani? Yeye alikuwa anapata usingizi analala kama polo huko. Mimi alifanya silali mjomba. Unakuja kuniuliza uliza na uliza kuniuliza mjomba. Unaniuliza nini mjomba?
Mjomba,
Unanichukulia kwa mjomba mimi nisema sina kwa
mjomba, kuwa mpole mjomba. Mjomba, kuwa mpole. Unajua anko umechukuliwa kila kitu sawa, lakini si unaona nyumba imebaki. Shukuru nyumba imebaki, hajauza. Kwa hiyo ni mwanaume unaweza ukapambana ukatafuta vyombo ukaweka tena vingine mjomba.
Haiwezekani mjomba. Yaani huku ni kunidharau mjomba. Yaani huku ni kuchukulia kirahisi rahisi kabisa haki ya nani? Ananichukulia poa poa, nafikia tu kama ningoka niking'ang'a mjomba, ananigeuza kutoka ananigeuza huku, anageuza huku. Mimi siko poa mjomba. Mimi siko kwenye kiganja na mwanamke mjomba. Mimi nina sura zito mjomba. Sura yangu mimi naweza vile vile mjomba, nachukuliaje mjomba? Mjomba nachukuliaje? Siko poa kama unavyonichukulia wewe mjomba, mimi nina sura ngumu nakwambia kabisa mjomba. Umeiona hiyo nabii mjomba. Popote nitakapomuona mjomba, nitakapomtia katika macho yangu, nitakachomfanyia mjomba.
Sasa mjomba.
Mjomba, nabadilisha jina dakika 2 tu mjomba, dakika 3 2 tu mjomba.
Sasa mjomba, umekata RB sawa. Sasa unaoneje tukichukua picha tukibandika nyingine tukienda mtaani tunamtafuta?
Unasema tukampata?
Tunampata. Tena
Mjomba, simchukulie poa mwanamke na macho makubwa yale.
tutampata mjomba.
Ana macho yake makubwa na viarembo rembo hivi na viarembo. Ndio nilichanganya hivi mjomba, macho yale. Utampatia wapi?
Wanawake ndo walivyo mjomba.
Yule atakuwa anashinda vilabuni yule.
Huko huko ndo nakukwambia tukipita huko tunampata vizuri kabisa na tukibandika picha watu wakimuona tu vizuri kabisa tunampata anko. Yaani ushauri wangu mimi ni ogea wangu. Tunafanikisha kwa wakati.
Wewe mjomba.
Tena kufikia jioni tutakuwa tushampata.
Wala popote nitakapomuona kokote, nikimtia kwenye timing zangu, nikambananisha, haki ya Mungu mjomba. Mjomba, nabadilisha jina lake. Sekunde tu mjomba, nabadilisha jina, ataitwa jina lingine. Hanijui mimi. Hanijui mimi.
Sasa mjomba,
Hanijui mimi.
Nimeshajua mambo yako mama, nimeshajua mambo yako mama, wataka kuniua wa mwenzako mwana, wataka kuniua wa mwenzako mwana.
Jamani, habari za hapa? Salama upo kabisa.
Salama.
Salama upo kabisa.
upo mwema.
Toa toa.
Huyu mdada umemuona huyu?
Tunamuulizia huyu.
Labda umemuona huyu dada?
Kuna mdada tunamuulizia huyu hapa, anaitwa Chef Chef. Je, mmemuona huyo?
Kiukweli huyu dada nilikutana naye asubuhi, lakini alikuwa mtu ni mwenye haraka sana.
Leo hii
Leo asubuhi
Labda umemuona akapita wapi?
nilikutana naye sokoni, lakini sikufahamu alikuwa anaelekea wapi.
kumbe mjomba anapatikana huko.
Matumaini yako ya kumpata mjomba.
Nilikutana naye sokoni, ila sikufahamu alikuwa anaelekea wapi.
Nilikwambia mapema, sasa unaona. Basi asanteni dada.
Asante.
Asanteni sana.
Nilikuwa nakutafuta sana wewe. Yaani wewe Uncle P, yaani nilikuwa nakutafuta. Hey, yaani wewe Uncle P wewe jiangalie. Mvurugaji wa ndoa za watu. Yaani unavuruga ndoa za watu ya kakaangu na wifi yangu. Eh? Yaani wewe jiangalie sana. Ujue ndoa ni chungu. Ndoa ni chungu. Eh? Mke wa mtu ni sumu.
Anko.
Umemaliza?
Sijamaliza, ninayo mengi juu yako.
Umeshafika mwisho wa kituo?
Sijafika.
Sasa tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo nikusuuze. Naona ushakuwa kama nguo vile. Unajua wewe mama, sura yako naifahamu vizuri sana. Sijaisahau kwenye kichwa changu mama. Fanya mioni kama mbungo. Focus, sura yako naikumbuka vizuri sana. Mara mwisho mjomba huyu mama huyu walikuja nyumbani. Sawa?
Dawa karibu ndoa yako mjomba.
Walikuja wakiwa kwa watatu mjomba. Timu ya watu watatu. Tena walikuja wakiwa na mke wangu naenda kuwaita. Tena alikuwa na kile kisichana cheupe cheupe kidogo kidogo kile.
Ndio kuja kudai talaka.
Kina vitege kile kina vitege vitege. Walikuja wote. Mjomba walifanya balaa hawa. Nikatoa talaka nikampa mke wangu wa kwanza, akaondoka. Haitoshi mjomba, Mara nyingine tena nakutana naye mama, bado naona anazidi kunifuatilia. Wewe mama unanitakia nini mimi?
Nikutake nini? Una nini wewe?
Mama.
Una nini? Sina muda kukufuatilia wewe. Angalia mkanda wenyewe kwanza.
Mjomba, mjomba mama nijui.
Mwangalie kwanza. Una lolote?
Anijui mjomba.
Eh?
Mama nitakusuuza. Nitakusuuza mama.
Najua mjomba.
Mjomba nijui huyu.
Mjomba.
Anijui mjomba, niache. Niache mjomba, niache, niache mjomba.
Muache, hana cha kunifanya huyo.
Mbona nifuatilie mjomba?
Mjomba tulia.
Niache nimvue miwani.
Mjomba.
Wewe mama, unijui wewe. Unijui.
Hebu toka kule.
Mama.
Nitakuvua miwani mama.
Achana na mimi.
Mjomba, nitamvua miwani mjomba, mama nijui.
Fuatilia na nini wewe? Huna lolote.
Mjomba kwa mpole.
Mwangalie mkanda wake kwanza.
Mjomba.
Mjomba, nichelewesha sekunde tu.
Mjomba.
Mnachelewesha mjomba, nishaiandaa, niache.
Mjomba. Unasikia mjomba? Mjomba.
Nishaiandaa mjomba, niache.
Mjomba, unasikia na majukumu mengine ya kumtafuta mkeo kichefuchefu. Hapo unakutana na watu njiani wanaanza kugombana kama hivi mjomba, unajua ni faida gani unapata?
Sasa kwa nini nifuatilie mjomba, mimi na nini? Ninakosa gani mimi?
Sasa mbona ile ishapita. Na mapya mjomba.
Oh, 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 maskini, nimekukosea nini? Hata huruma huoni, wewe mama wa fulani, yani ni kurupushani. Oh, oh,
Shamsa, vipi rafiki yangu? Naona upo kwenye dimbwi la mawazo mengi sana.
Ni maisha tu ndugu yangu, karibu lakini.
Tangia tumalize chuo sijasikia simu hata kunijulia hali. Kasema labda una tatizo lolote limekupata. Nakumbuka wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sasa nikasema labda una tatizo. Sasa mimi mwenzako tangia nimalize pale nilipeleka peleka CV zangu, nikabahatika kwenye kampuni moja nimekuwa mhasibu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa mhasibu na ajira yangu, mshahara wangu mzuri, basi namshukuru Mungu. Naweza kusema
Hongera. Hongera mwenzetu. Upo vizuri?
ni jambo la kumshukuru Mungu, ni hatua tu. Sijajua wewe pia kujishughulisha na jishughulisha na nini sasa?
Mimi bado. Maana kuna sehemu nimeenda sehemu baadhi hivi nikapeleka CV, kwa hiyo nimeambiwa nisubiri nitapigiwa simu. Kwa hapo nasubiria majibu.
Shamsa, mimi nilikuwa nakupenda sana. What? Sio swala la kushangaa kwa sababu mapenzi hayaji kama, tuseme hayaji kama mvua. Mapenzi yanafikirika. Mimi nataka mtoe ukweli wangu moyoni, nilikuwa nakupenda sana Shamsa. Kwa hiyo mbali na urafiki, usinifikirie vibaya, fikiria sana. Ila yule jamaa achana naye, atakuumiza.
Sawa, nitafikiria afu nitakupa majibu.
Haya bwana, mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Nikuja kukusalimia kama rafiki yangu, na kama utafikiria nitafurahi, ila kama utaendelea kumfikiria jamaa yako, ukija kuoa mimi.
kunitupia majini. Sasa hayo mambo gani?
Oh, karibu.
Shoga yangu, nimekutana na Uncle P leo. Nimemsuuza vya kutosha.
We, usiniambie mie.
Wewe sijui kama atarudia habari yake.
Kama umemsuza hivyo hawezi kurudia. Ai, mimi sinakwambia.
Eh?
Ila kwanza una taarifa ya huyo Uncle P.
Taarifa gani tena? Amefanyaje?
Anamtafuta mkewe.
Anatafuta mke wake.
Kumbe
Kichefuchefu. Kamsombea vitu vyote ndani kamwachia na jumba lake.
Unasema kweli?
Swala la kuuliza hilo.
Bora. Amefanya la maana sana.
Yeye nakwambia mimi kanikosha yani hapa nikwambia si nikwambiaje.
Kupita kiasi. Eh?
Mwaka wake huo.
Atajijua.
Atataka mwenyewe.
Atahesabu namba.
Na bado. Haya kwa heri bwana.